Ati marriage ubamba mafala. Enyewe Wakenya wengine, Wakenya wengi ni mafala. Yaani vitu kaa hizi ndio watu sasa wanapenda. Eh? Tumotion kaa utu, tunotion kaa utu. Ni kwani nyinyi hamkuumbwa na Mungu? Eh, watu wengine hawatumiangi akili, haki ya nani. Na hii sasa ndio unapata watu enye hata nimekuja kuona yenyewe hata watu wako na pesa, si eti pesa inaongeza mtu anakuwa na akili. Hmm? Mi nilidhani mtu ako na mapesa, okay. Sisemi kuna mwenye ako na ile do iko, yani iko size tu yake. Mi nilidhani watu wako na wamejaa. Ni watu wana enjoy life full. Kumbe ndio unapata wanaongea vitu kama hizi ati marriage ni inabamba mafala. Kwani God alikuwa mjinga akiumba Adam na Eve? Unajua hii ndio shetani imeanza kuingia Kenya, lakini mi niko Team God, mimi niko. Hii shetani ingieni, lakini hapa mi nikiwa hamuwezi. Na mi sikufi, I will not die and I will live to proclaim what God has done na is doing. Na hizi ujinga mi sidai Kenya. Mafala mnaanza kusema nini? You know, unataka watu wakuwe malele, unataka watu wakuwe mashoga. Hmm? Plus na pesa zako mingi. Marriage imeshindwa kukubamba. Wacha ni advice wasee, wewe mwenye unanisikia, eka Mungu mbele kwa kila kitu. God alitucommand na akatuambia the greatest commandment is love. So wewe ukiwa na love, hakuna kitu inakuja mbele yako. Love ina beat hate, ina beat all vices. Yani love ni great. So hebu stay ndani ya love, uniambie kama utaanza kuniambia ati marriage inabamba mafala. Nyi mafala nyinyi kwanza nyinyi, mimi hamwezi niambia kitu nyinyi. Wacha God kwanza nibariki na pake maziwa. Alafu tutaambiana vizuri. Saa hii unasikia amni show na plus nikiwa nazo amni Team God. Team God siku zote. Nyinyi mafala mabwege nyinyi. Na hiyo ndio Wakenya wanapenda, hizo ndio trend Wakenya wanafuatilianga. Hebu try kusema wa dear God. Watu wamejitenga, lakini form za shetani kaa hizi za ushoga na unini ndio watu wanaenda tena. Nyinyi tanikoma hii Kenya, hii Afrika nyinyi hamna nafasi. Mimi hamniwezi, hamwezi nishanda ati kiuchali kaka. Mimi niko na niko sana, sawa eh? Wewe, endeleeni kubambwa na ufulu huko hivyo mafafu nyinyi. Blali hewa. Mna, wewe, ati nini? Hiyo ushetani hiyo. Pereka huko. Si eti hata Amerika Trump amewakazia deadly. Ndio mnaenda kuua Charlie Kirk. Mashoga nyinyi. Lesbians. Mabwege. Wewe.